Dozen Selection.
Of course Darassa ni shabiki wa mziki wa Darassa, yani yeye mwenyewe anapenda mziki wake. Hivi kwenye album ya Slave Becomes a King, ni ngoma ipi ambayo wewe unaikubali zaidi? Si tunazijua za kwetu ambazo tunazikubali, wewe binafsi?
Of course Darassa ni shabiki wa muziki wa Darassa. I feel myself and that's a big deal right there.
I know.
Unajua watu huwa wanakwambia vitu vyao, watu huwa wanakuaminisha imani yao, watu huwa wanakuelekeza njia zao. So the question is, mipango yako ni ipi? Njia zako ni zipi?
True.
Mawazo yako ni yapi? Kama watu watakupa mawazo yao, wewe yako yatakuwa ipi?
True.
So that's why huwa nasikiliza watu, naamini kupitia watu, lakini naamini kupitia Mungu kuliko watu. So kuna wakati namsikiliza Mungu wangu na kujisikiliza mimi peke yangu. You just being selfish sometimes. You just listen to yourself, fata mawazo yako, amini kitu chako, amini kwenye Mungu wako, and boom, there's always time kwa watu wenye kuamini na kujituma.
True.
Na kwenye album niko na nyimbo nyingi nazipenda, lakini naweza kuiweka Blessing kwa sababu blessing is a blessing always.
Blessing. It is.
So napenda nyimbo nyingi kwenye album ya Slave Becomes a King.
Bana Darassa, it's nice to hear you. Na kama ulivyosema, ukiwaaminisha watu kitu chako, watu wataamini. Kwenye career ya muziki wa Darassa, ni kipindi gani kilikuwa kizuri zaidi kwa Darassa kwenye game? Lakini vile vile ni kipindi gani kilikuwa kibaya zaidi kwa Darassa kwenye game?
Good times, bad times, wakati mzuri na wakati mbaya, mi kwangu vyote huwa ni maisha, kwa sababu mi ni mtu wa dini na naamini kwenye Mungu wangu na kila kitu unachokiona ni Mungu wangu. Kwa hiyo hata jua likiwaka sisahau fadhila za kimvuli ambacho nimekutana nacho jana au mchana. So hata baridi likiwa kali bado natafuta jinsi ya kusurvive, lakini huwa sina lawama kwa Mungu wangu, sina lawama kwenye maisha yangu na sina cha kujutia, sina cha kujutia.
Nice.